Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti. Swali langu ni dogo tu kuhusiana kama lililokuwa Mbagala. Iko barabara inayopita ndani ya jimbo la Temeke sawasawa na sambamba na reli ya Tazara ambayo nayo katika mvua hizi imeharibika sana. Lakini je, serikali mtatusaidiaje changamoto ya Tazara pamoja na manispaa yetu ili waturuhusu hata kuitengeneza tu kwa changarawe au hata kuweka lami kidogo, kwa sababu ni barabara ambayo inatumika sana kwa wananchi wa Temeke na hasa kupeleka mahitaji yao kwenye soko.
Asante Mheshimiwa, umeeleweka. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii alimradi inapita kando kando mwa reli. Kuna sheria ambazo zinalinda ile mipaka ya reli inakopita. Hivyo tutakaa na wenzetu wa TAZARA kuona ni namna gani wataruhusu ipitike kwa muda, kwa sababu haitoweza kutengenezewa miundombinu kama ya zege na lami kwa muda, ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Na TAZARA wakiridhia, basi tutaona ni namna gani meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam anaweza akatengea fedha kwa ajili ya kuweza kuweka changarawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Samuel Hhayuma, mbunge wa jimbo la Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 22/23 shilingi milioni 188.73 zimetumika kwa ajili ya kufungua na kujenga makaravati manne katika barabara ya Dawar Ziwa Chumvi, ambapo awali ilitumika kama njia ya ng'ombe, yani pario. Ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe kwenye eneo la kilomita 6.3 umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imetenga shilingi milioni 53.34 kwa ajili ya kujenga kipande cha barabara ya Endasak Dawar inayoelekea Ziwa Chumvi chenye urefu wa kilomita 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuihudumia barabara ya Mogitu Dawar mpaka Ziwa Chumvi kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nishukuru sana serikali kwa fedha ambazo zimewekwa kwa barabara ya Mogitu Dawar Ziwa Chumvi, lakini pia kwa milioni 53 ambayo imetengwa kwa ajili ya Dawar Endasaki. Pamoja na pongezi hizo, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, maeneo ya Mara Getagul ambayo iko kata ya Miaskiron, lakini Merekwa Gaulol ambayo iko kata ya Dirma na Sasomwega ambayo iko kata ya Hirbadaw. Kipindi cha mvua huwa inakuwa kama yako kisiwani. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka kufikisha mkono wa Dr. Samia Suluhu Hassan maeneo hayo ili nao waweze kufurahia maisha kwenye eneo hilo? Swali la pili, tuna changamoto kubwa ya daraja kule Sirop. Serikali imeshatenga fedha shilingi milioni 568. Je, ni lini ujenzi wa daraja hilo utaanza ili wananchi waachane na adha ya daraja hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hhayuma, swali lake la kwanza hili la kata ya Dirma aliyotaja na vijiji ambapo barabara hii zipo katika kata ambapo mvua ikinyesha kunakuwa wako kisiwani. Naomba nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti kumwelekeza meneja wa TARURA wa wilaya ya Hanang' kwenda kufanya tathmini ya barabara hii na kisha kuiwasilisha makao makuu ya TARURA ili kuona ni namna gani tunaweza tukai-accommodate katika bajeti zifuatazo kuitengeneza barabara hii ili wananchi hawa wasiwe kisiwani kipindi cha mvua. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Hhayuma kwa sababu amekuwa akifuatilia sana upatikanaji wa fedha wa daraja hili ambalo linaenda kujengwa kwa milioni 568 ambalo amelitaja yeye mwenyewe, na nimhakikishie mara tu tutapoanza mwaka wa fedha wa 23/24 ujenzi huu utaanza kwa kutangaza kazi hii ili apatikane kandarasi kwa ajili ya kujenga daraja hili.
Mheshimiwa Aidan, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara ya kutoka Korongo kwenda Utinta imekuwa na changamoto kubwa sana na kuleta hatari kwa wanafunzi. Ni lini mtaongezea fedha TARURA ili waweze kujenga kipande hicho?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani la nyongeza, serikali imeongezea fedha TARURA ukilinganisha mwaka 2020/21 mwaka wa fedha na 21/22, 22/23 na hata 23/24 tunaenda kutekeleza, TARURA wameongezewa zaidi ya mara tatu ya bajeti ambayo ilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo ni kukaa na meneja wa TARURA wa mkoa kukaa kuangalia ni kiasi gani na wilaya ya Nkasi vile vile anakotoka Mheshimiwa Khenani kuona ni kiasi gani kimetengwa Kwa ajili ya kukarabati eneo hili ambalo wanafunzi wanavuka kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo niombe vile vile meneja wa TARURA wa wilaya ya Nkasi awasiliane na Mheshimiwa Kenani ili kuona ni namna gani wanaweza wakaanza ukarabati wa barabara hii.
Mheshimiwa Gezabuke, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu DC, barabara ya Mgombe Kagerankanda mpaka Mvinza ni barabara ya kiuchumi na hupitisha malori makubwa kwenda kuchukua chokaa kupeleka nchi jirani ya Burundi. Je, ni lini serikali itajenga barabara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ambayo ameulizia Mheshimiwa Gezabuke kwenye swali lake la nyongeza ni barabara ambayo inaambaambaa pembezoni mwa mto Malagarasi, na kule wanaenda kufata klinka ambayo inatengenezea madini ya ujenzi, simenti. Kwa hiyo tunaiona changamoto hii iliyopo, kwa sababu mwanzo wakati barabara hii inahudumiwa na TARURA, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa bado hakuna malori mengi yanayopita yenye uzito mkubwa. Kwa sasa kwa sababu malori tayari ni mengi sana, tutakaa na wenzetu wa TANROADS kuona ni namna gani ambapo wao wenyewe wakaanza kwanza kule Kasulu kuona ni namna gani wanapandisha hadhi barabara hii kwenda kuwa barabara ya TANROADS ili iweze kuhudumiwa bora zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuongezee tu Mheshimiwa mbunge kwamba hata mamlaka ya bandari Tanzania nayo ilikuwa inaangalia uwezekano wa kupanua mto ule ili zile baji kubwa ziweze kuwa zinapita kuchukua ile klinka badala ya kupitisha kwenye barabara zile.
Mheshimiwa Askofu Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Kwa sababu ya wingi wa mvua zinazonyesha katika jiji la Dar es Salaam, barabara nyingi zilizo chini ya TARURA katika jimbo la Kawe zimekatika vipande vipande. Ni nini mpango wa serikali kulipea barabara hizi ili wananchi waweze kupita na kuondoa usumbufu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gwajima la barabara za Dar es Salaam kukatika kwa sababu ya mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuanza kutekeleza bajeti ya mwaka 23/24 kwa wakala wa barabara ikiwemo Dar es Salaam. Na Mheshimiwa mbunge naye ni shahidi kwamba hivi karibuni wamesaini mkataba kwa ajili ya uanzishwaji wa mradi wa DMDP2 ambao utakwenda kuwa mwarobaini wa barabara hizi mbovu za jiji la Dar es Salaam kwa kujenga mifereji na kuhakikisha barabara pia zinapitika wakati wote.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini, sasa ulize swali lake.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Ninde Masokolo Lupata yenye urefu wa kilomita 40 inahudumia vijiji vitatu ambavyo ni Ninde, Masokolo na Lupata. Barabara hii ipo mpakani mwa Tanzania na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni muhimu kwa shughuli za kufuatilia masuala ya kiusalama. Barabara hii haipo kwenye mtandao wa barabara za TARURA. Hivyo barabara hiyo inahitaji kufunguliwa ili kuunganisha vijiji hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itafungua barabara hii kulingana na upatikanaji wa fedha ili kuimarisha usafiri na usafirishaji.
Mheshimiwa Vincent, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na maswali mawili ya nyongeza. Vijiji vya Lusembwa, Ngundwe, Mlalambo, Mwinza na Izinga vinashindwa kupata huduma ya maji, miradi ya maji, mawasiliano pamoja na minara ya simu. Je, ni lini serikali itajenga barabara katika hivi vijiji ambavyo kata ya Wampembe? Swali la pili, kata ya Mpembe na kata ya Kala kuna vilima ambavyo ni korofi vinasababisha magari ya abiria kutopita. Je, ni lini serikali itajenga kwa zege katika vilima hivi? Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mbogo ya nyongeza. La kwanza, hii barabara ya Hundwe, Malambo, Lusemwa, Mvinza na Ivinga Vilivyokuwepo kwenye kata hii ya Wampembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi, barabara hizi zilikuwa bado hazijafunguliwa na kuingizwa kwenye mtandao wa TARURA. Hivyo basi muda si mrefu meneja wa TARURA wilaya ya Nkasi atapita kufanya tathmini ya barabara hizi na kuona ni kiasi gani kinatakiwa kutengwa ili barabara hizi ziweze kuchongwa na greda, na kadri miaka inavyoenda na fedha kuruhusu, basi nao ziweze kuanza kuwekewa changarawe ili wananchi waweze kupita wakati wote. Nikienda kwenye swali lake la pili la barabara inayounganisha Kala na Wampembe kwamba ina vilima vingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu kumwelekeza meneja wa TARURA Nkasi kuweza kufika katika barabara hii ya Kala na Wampembe na kuanza tathmini na kuona ni kiasi gani kinahitajika kwa ajili ya kuweka zege katika vilima hivi ili barabara hizi ziweze kuwa zinapitika wakati wote wa mvua na hata kipindi ambacho hakuna mvua.
Mheshimiwa Songe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Barabara ya kutoka pale Nyasho kupitia Mwanangi Badugu kwenda Busami imekuwa ikiharibika mara kwa mara na ni ya muhimu sana katika uchumi wa jimbo la Busega. Je, lini serikali sasa iko tayari kujenga barabara hii kwa kiwango cha changarawe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la Mheshimiwa Songe la barabara zake kule jimboni Busega, wote ni mashahidi Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba TARURA sasa imeongezewa fedha mara tatu na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tangia ingie madarakani, na bajeti ile imebaki pale pale katika kiwango cha juu cha zaidi ya bilioni 776 ambao bunge hili lilipitisha. Hivyo basi niwatoe hofu wabunge wengi kwamba sasa tunakwenda kufungua barabara nyingi zaidi za mijini na vijijini, lakini vile vile kukarabati barabara nyingi zaidi zikiwemo za kule kwa Mheshimiwa Songe wilayani Busega.
Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya kutoka Liweta mpaka Mpopoma ni barabara ambayo ni muhimu sana kiasi kwamba inatenga hicho kijiji kuwa katika mawasiliano na wilaya ya Nyasa ambayo ndio wilaya yake. Je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kipekee kuisaidia barabara hii ambayo pia ina milima kama ilivyo barabara ya Wampembe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la Injinia Stella Martin Manyanya la barabara hii ambayo inapita Liweta Mpopomo kule wilayani Nyasa, navyo vile vile nichukue nafasi hii kumwelekeza meneja wa TARURA wa wilaya ya Nyasa kwenda kwenye barabara hii aliyoitaja Mheshimiwa Manyanya na kuifanyia tathmini na kuona ni kiasi gani kitahitajika kwa ajili ya kuweza kujenga ili tuweze kutengea fedha katika miaka ya fedha ambayo inafuata. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Timothy Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 621 nipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 21/22 TARURA ilitenga jumla ya kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuchonga na kuweka changarawe urefu wa kilomita 2.7, kujenga makaravati 9, kujenga mifereji yenye urefu wa kilomita 1.9. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuchonga kilomita 2.84 kwa kuweka changarawe, ujenzi wa makaravati 23 na ujenzi wa mifereji urefu wa kilomita 2.46. Utekelezaji wa kazi hizi unaendelea na umefikia asilimia 56. Kwa mwaka wa fedha 23/24 jumla ya shilingi milioni 200 zimetengwa kwa ajili ya barabara hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara za Mombo mjini zitaanza kujengwa kwa kiwango cha lami mara baada ya kuziimarisha kwa kiwango cha changarawe na ujenzi wa mifereji kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Paul Mzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ujenzi wa barabara za lami kilomita 3 kwenye mji wa Mombo ni ahadi ya serikali ilitolewa na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 na ikarejea mwaka 2020. Na kazi inayoendelea haiathiri ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Nataka kujua ni lini ahadi hii ya serikali kwenye mji wa Mombo itatekelezwa. Swali la pili, wilaya ya Korogwe ni eneo muhimu sana kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo, kilimo cha mkonge, lakini tarafa ya Bungu kilimo cha chai.
Ni lini serikali itaingiza wilaya ya Korogwe kwenye mradi ule mahususi wa miundombinu kwenye maeneo ya uzalishaji na maeneo ya kilimo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Timotheo Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini. La kwanza hili kwamba barabara hii ya lami ni ahadi ya serikali. Nikiri kwamba ni ahadi ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwamba tutaendelea kuipa kipaumbele kwa sababu iliahidiwa na kiongozi mkuu wa nchi alipopita katika eneo la Mombo, na tutaendelea kutafuta fedha na tutaona ni namna gani katika mwaka wa fedha huu tunaenda kuanza nini kinaweza kikafanyika na serikali kuweza kuendelea kutekeleza ahadi hii ya viongozi wakuu wa serikali. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kuomba kwamba kule kuna uzalishaji mkubwa kuingiza katika miradi mbalimbali mingine. Nimtoe mashaka, Korogwe Vijijini ipo katika mradi ule wa bottleneck removal ambao unakwenda kujenga madaraja na vivuko mbalimbali katika maeneo tofauti hapa nchini ikiwemo kule kwake Mheshimiwa Mnzava, Korogwe Vijijini. Najua alichokuwa anataka ni kwamba tuwe wao nawe mkoa wa Tanga wawekwe katika mradi wa AgriConnect, lakini mradi huu wa AgriConnect, Mheshimiwa Mwenyekiti, upo katika Southern Highlands, mikoa yetu ya nyanda za juu kusini tu, lakini wao Korogwe wapo katika hii bottleneck removal kwa wao vijijini, lakini kwa Korogwe mjini kwa Dr. Kimea kule wamo katika tactic, na Tanga mjini vile vile wapo katika tactic, na tutaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza kufanya ukarabati na matengenezo ya barabara mbalimbali kule Korogwe Vijijini.
Mheshimiwa Nashon Bidyanguze, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ninalo swali linalofanana na Korogwe pale Nguruka, mji wa Nguruka. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano aliwaahidi kilomita 5 za lami, lakini mpaka sasa zimejengwa mita 250 tu. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya kujenga barabara za lami pale Nguruka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nashon kwenye hii barabara ya Nguruka ambayo ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakaa kupitia ahadi zote za viongozi wakuu kupitia wakala wetu wa TARURA na kuona ni namna gani tunaweza tukakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuona tunapataje fedha ya kuanza kutengeneza taratibu kutenga ili kila mwaka angalau kwenye ahadi hizi tuweze kuwa tunapunguza kilomita hizi. Kwa hiyo nimtoe mashaka Mheshimiwa mbunge, tunalifanyia kazi chini ya waziri wetu Angela Kairuki kuhakikisha kwamba tunajua ahadi zote na kuziratibu na kuhakikisha barabara hizi zinajengwa kwa wakati.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara ya Vwawa London Iganduka hadi Msia hivi sasa haipitiki kabisa. Serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba barabara hiyo inawekwa lami ili iweze kupitika wakati wote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la Mheshimiwa Hasunga la barabara zake hizi za Vwawa kuwekewa lami, nitakaa naye Mheshimiwa Hasunga kuona ni kiasi gani kimetengwa katika mwaka wa fedha wa 23/24 katika jimbo lake kule ili tuweze kuhakikisha kwamba upatikanaji wa fedha huu unakuwa wa haraka na barabara hizi ziweze kuanza kujengwa mara moja, na kama hazijatengewa fedha basi tutahakikisha na Mheshimiwa Hasunga tutakaa naye kuona zinatengewa fedha katika mwaka wa fedha wa 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Ishengoma, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, ni lini serikali itajenga barabara ya Mikumi Kisanga Maroro kwa kiwango cha changarawe? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itajenga barabara hii ya Mikumi Msanga kama ambavyo ameuliza Dr. Ishengoma kadri ya upatikanaji wa fedha, na tutaangalia katika mwaka wa fedha huu unaoanza ambapo TARURA vile vile bunge hili ilipitishia bajeti kubwa ya kuweza kutekeleza barabara hizi, kuona kama imetengewa fedha na kama haijatengewa fedha tutaangalia katika mwaka wa fedha unaofuata ili barabara hii iweze kutengewa fedha.
Mheshimiwa Daniel Awaki, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya kilomita 10 katika mji wa Karatu?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakaa naye Mheshimiwa mbunge kwa sababu bado sijaelewa ahadi hii ilikuwa iko vipi. Nitakaa naye Mheshimiwa mbunge ili aweze kunielewesha vizuri ahadi hii ya kilomita 10 ilikuwa ni ahadi ipi, na tuweze kujua kama ni ya TANROADS au ni ya kwetu, alafu tuone namna gani tunaweza tukapata fedha ya kwanza kuitekeleza walau kwa kilomita moja moja ili iweze kukamilika kule Karatu.
Tunaendelea Mheshimiwa, swala la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka itaulizwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, tupate majibu ya serikali kwenye swali namba 622.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 19/20 na 21/22 serikali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Isangwana katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati nchini kote, ikiwemo ukamilishaji wa vituo vya afya vya Matwiga na Mfyeko katika halmashauri ya Chunya.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Masache nashukuru sana serikali kwa majibu mazuri na tunaamini wananchi wa Lupa kwenye mgawanyo wa magari watapata. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini serikali itapeleka fedha za kumalizia ujenzi wa kituo cha afya Masamakati na Mkwansira? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Rome pamoja na ufinyu wa maeneo wamehangaika sana, wamepata eneo la kujenga kituo cha afya pale Rosinde. Je, ni lini serikali itapeleka pesa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kasaka yaliyoulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa wa Hai pale, mbunge wa Hai rafiki yangu Saashisha Elinikyo Mafuwe. La kwanza la lini Masama Kati itapelekewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu haya maswali mawili kwa pamoja, hili la kwanza na la pili. La kwanza ni kuwataka wao halmashauri ya wilaya ya Hai kuanza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivi vya afya vya Rosinde na hichi ambacho cha Masama Kati, na pale watapokuwa wanakwenda na kukitengea fedha katika bajeti zao, ndipo napo serikali nasi wakati tunatafuta fedha ya kuendelea kujenga vituo vya afya, tutaona ni namna gani tunakuja kuongeza nguvu za halmashauri walikofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imejenga vituo vya afya 234 kote nchini kwa kutenga bilioni 116 na tayari vituo hivyo vingi vimeshakamilika na kuanza kazi. Sasa ni wajibu wa halmashauri hizi nazo kusapoti jitihada hizi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuweka fedha kwa ajili ya ujenzi huu kwa wao kuanza ujenzi wa vituo hivi vya afya. Naamini kule wenzetu wa Hai nao watakaa halmashauri na kuweka fedha kwa ajili ya kuanza kupeleka huduma ya wananchi huku. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kumwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwenda kufanya tathmini katika maeneo haya aliyoyataja Mheshimiwa Saashisha na kuona idadi ya wananchi waliokuwepo pale, uhitaji uliopo kwa ajili ya kupata vituo hivi vya afya na kuwasilisha taarifa ile ofisi ya Rais TAMISEMI.